Mabunge ya kaunti wamehimiza wakazi wa Kitui eneo pana la Ukambani kushirikiana na utawala wa Rais William Ruto ili waweze kunufaika kwa miradi na huduma za serikali, wakieleza wasiwasi wao kuhusu kiwango cha kutengwa kimaendeleo kwa eneo la Mwingi Kaskazini, ngome ya kisiasa ya Kalonzo Musyoka. Maspika hao wakiongozwa na mwenyeji wao spika wa bunge la kaunti Kitui Kevin Kinengo waliwataka wakazi kuunga mkono serikali ya sasa. Akizungumza katika wadi ya Tseikuru Mwingi Kaskazini wakati wa hafla ya shukrani ya spika wa Kitui Kevin Kinengo, maspika hao watatu kutoka kaunti za Kwale na Narok walisema kuwa ushirikiano na serikali ndiyo njia pekee ya kuwaokoa wakazi dhidi ya kutengwa na maendeleo. Mwingi Kaskazini ni ngome ya kisiasa ya kiongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka.
Kwa hivyo sisi tumeamua kufanya kazi na President William Ruto tuweze kuletea watu wetu maendeleo. Na tulipoamua hivyo tumepigwa vita sana, hiyo ndio ukweli. Tukaitwa wasaliti, sijui tumesaliti nani, tukaitwa mambo mengine mingi sana, lakini Mungu ako na sisi. Manake tukisukuma maendeleo, barabara zijengwe, tupate maji huku, itakuwa ni vizuri.
Lakini barabara ai, hey. Yani hamtaki maendeleo ama nini? Mulikataza leaders ambao walikuwa wajenge barabara ama ilikuwaje? Hapo niliona kuna shida kubwa sana. Sasa sijui ni kanisa, singetaka kuongea siasa, lakini sasa hapa inaonekana mmekuwa mkitumia wiper hivi. Hiyo ni wrong, mnafaa kutafuta engine. Engine ndio huyu. Huyu ndio atawapeleka mbali.
Saidia jamani. Tayari tumeshapoteza Mheshimiwa Raila, amepiga siasa miaka mingi, ametupoteza. Lakini unajua kwa nini Wakenya sasa hivi wameshtuka? Kwa sababu hakuna kiongozi aliyekuwa ameweza kutengenezwa ili achukue kile kiti chake. Ukweli ama uongo? Na sisi tukijaribu kusimama tunafinyiliwa. Na nyinyi wananchi ndio wenye nguvu ya kuweza kutuenua. Ukweli ama uongo? So wananchi, mtatuenua kama viongozi wa awamu mpya ama mtatuachilia?
Na tukitoka huko maeneo